App ya DJ kwenye akili yake ili aweze kuangalia wimbo unakuwa unaendana na wimbo huo, wimbo ambao anakuwa unausikiliza muda huo, anaangalia unaendana na wimbo upi.
Si unajaribu. It's a natural gift.
Huku waga anatuvuruga mpaka jikuta na BPM kichwani.
It's a natural gift. Ule wimbo mimi nakumbuka nimesikia moja kwa moja ting, nikasema hapa ngo DJ naunganisha na wimbo nani yo yo we yo yo marepi mama. Anyway, hiyo ni issue nyingine.
Na mimi nilishakwambia, unajua wakati mwingine hivi vitu
Oho.
Tumefungulia.
tusipoviongea tutaulizwa.
Ile ilikuwa ni kutoka Uganda, right?
Yes.
Alikuwa anaitwa nani? Michael Ross.
Mike Ross.
Mike Ross, yes.
Mike Ross.
There's a, yeah.
Alafu alikuwa bisho fulani hivyo kama Jux vile.
Alipotea, si ukapotelea wapi? Inabidi uimbe, Evans.
Umri. Siku zinakimbia. Au alipata majukumu mengine labda.
Afu kumbuka hata watu yani kwa kifupi hizo nyimbo za mapenzi mapenzi namna hiyo kipindi chake kimeisha. Hii mambo ya independence sasa hivi. Yaani hela zinaongea.
Mapenzi hayawezi kuisha bwana.
Sio mapenzi.
Lakini pia muonekano wake, yani labda kwa ilienda ikaisha.
Nilimwona lakini like a year ago or something.
Wapi? Kweli?
Yeah, alikuwa na sio anafanya anataka kufanya collab na nani?
Kweli?
Haya, kuna mtu ametumia ujumbe huu hapa eti bwana Anicet.
Naam.
Vizuri uwepo hapa. Ndugu mlipa kodi fulani fulani mwenye TIN number bla bla bla. Sawa? Meneja wa TRA mkoa wa kodi Kinondoni anakumbusha kufika ofisi ya TRA Manzese kwa ajili ya kufanya makadirio ya kodi ya mwaka ya kodi ya mapato kwa mwaka 2025 ambayo mwisho ulikuwa tarehe 31 Machi.
March.
Epuka ongezeko la riba na adhabu kwa kufanya makadirio haya ya kodi mapema. Sasa huyu anasema mbona hii biashara nishafunga miaka mitatu iliyopita? Hizi message za nini?
Naam, asante sana, na amefanya vizuri sana kuuliza swali hili na nafikiri atakuwa hewani muda huu anatusikiliza. Wafanyabiashara wengi, actually hii message ni sahihi.
Ni sahihi eh?
Yes.
Okay.
Tukituma message zetu za TRA zinakuwa na ile user ID, yani ya TRA.
Ndio.
Kama ni TRA mkoa fulani, ni messages ama bulk SMS ambazo tunatuma kwa walipa kodi kuwakumbusha wajibu wao wa kulipa kodi.
Hizi ni SMS sio?
Sasa kutegemeana, kwa mfano hiyo message inahusu swala la kumkumbusha kuhusu kufanya makadirio ya kodi, ambao makadirio mwisho mwezi wa 3, right?
Ndio. Ndio.
Yes, kwa mpaka sasa hivi anaonekana hajafanya makadirio na anasema kwamba amefunga biashara yake.
Miaka mitatu.
Naam. Sasa tunasisitiza swala, unapofunga biashara toa taarifa TRA, andika barua, usisitishe tu na kienyeji na kuacha kuja TRA.
Kienyeji.
Toa taarifa kwa maandishi, lakini pia mifumo yetu hii tumeiboresha. Ndio maana tunazungumzia kila siku swala la kuboresha mifumo. Mlipa kodi mwenyewe anaweza kaingia kwenye taxpayers portal, lakini kama hana uelewa vizuri, ndio maana nikasema fika ofisini tutakusaidia. Maana utaweza kusajili kwenye taxpayers portal na kusubmit maombi yako ya nini? Ya kufunga biashara hiyo. Kama ilikuwa ni business, maana yake tutaichange kwenda kwenye nini? Kwenye non business. Sasa attachment ambayo inatumika hapo ni nini? Ni ile barua ya maombi.
Maombi.
Bwana, mimi kutokana na changamoto fulani fulani nimesitisha biashara hii labda mpaka pale ambapo nitaweza kurejea. Kwa hiyo maombi yale tuna submit na tunafanyia kazi. Kwa hiyo tusifunge biashara Kenya.
Bwana Anicet, mimi nakuelewa wewe na mimi naelewa hofu ya mwananchi ambaye kwanza kufunga biashara imemuumiza tayari.
Kwa hiyo naam, ndio
Anaenda kule anaogopa kwamba nikisema nafunga atasema lakini saa kabla hujafunga nadaiwa hii.
iko hivi. Maanake ni kwamba kama nilikuwa nafanya biashara na nimesitisha, si ndio? Kwa hiyo ni vizuri kuweza kuclear zile pending liabilities. Kama kuna kodi ambayo nilikuwa sijalipa na wakati ule naendelea na biashara kama kawaida, basi nilikuwa na wajibu wa kufanyaje? Wa kuilipa. Kwa hiyo ni vizuri kabla tujafunga ile biashara, mfanyabiashara huyu aweze kufanyaje? Kulipa kwanza yale madeni yake and then tuweze kuisitisha au kuingia makubaliano ya kulipa kodi ile kwa awamu.
Wakati biashara ishamuingiza hasara.
Maanake tunaingia mkataba kwamba bwana, deni langu hili naweza kulilipa ndani ya labda miezi kadhaa.
Yes.
Kwa hiyo unapewa unafuu huo, sio kwamba unailipa kwa pamoja.
Kama una uwezo wa kulipa kwa pamoja, unaweza kulipa kwa pamoja.
I can see why there's a
Lakini kuna unafuu wa kuilipa ile kodi ya, I mean, madeni yako kwa installments, yani kwa maana ya awamu.
Mradi mna TIN namba yake tayari.
Naam.
Kwa nini sio kwamba subiri usimame sawa tena, si ndio? Wakati unasimama tena unafanya unapata makato kidogo kidogo yani.
Ndio maana nikasemaje, unafika ofisini, right? Mnaingia mkataba wa kuyalipa yale madeni kwa nini? Kwa awamu. Maanake kabla sasa ile kufunga ile biashara mpaka ile unamaliza tini yako ile inafanyaje? Inasimamishwa.
Sasa huyu amefunga biashara miaka 3 iliyopita kienyeji, and then bado kuna makusanyo, labda kuna penalties humu ndani na kadhalika. By the time ile penalties zinafika pale ni kama huyu mtu anaingia kwenye hasara tena, anaingia kama vile kwenye umaskini tena.
Hapana.
Haiwi hivyo?
Manake kama kuna penalties ambazo uliweza kuincur wakati umesitisha ile biashara, kuna room ambayo ipo ya wewe mfanyabiashara kuomba manake msamaha wa zile kodi ama zile adhabu ambazo uliweza kuingia.
Yes. Okay.
Au huenda umefungua biashara yako lakini hujafanya shughuli yoyote ya kiuchumi. Wapo wafanyabiashara wengi ambao unakuta wanaenda kufungua makampuni BRELA, lakini kutokana na changamoto mbalimbali wanasitisha. Kuna room ambayo ipo ya wewe kuomba waiver ama remission ya zile penalties ambazo ziko associated. Yes, kwa hiyo niwaondoe wasiwasi huo. Kwa hiyo nasisitiza sana swala la kutoa taarifa pale ambapo tunasitisha biashara.
Okay.
Kuna hili swala la